Mzee wetu, mzee ameona mbali sana, ameona zawadi pekee atakayoipata hapa na itakayodumu kwa muda mrefu, itakayowahudumia wananchi kwa miaka na miaka, itakuwa ni nini? Shule. Kwa hiyo tumpigie makofi mzee wetu. Hawa ni wazee wanaoona mbali. Kwa hiyo unapopata mtu ana uwezo na yuko tayari, si ndio, kusaidia hilo eneo, hilo ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana David kwa kukubali kwamba baba, nimelipokea, nitafanya nini? Nitatekeleza. Kwenye kulitekeleza hili swala la ujenzi wa sekondari, David amepata nafasi ya kushikwa mkono na wadau wengi. Wengine leo tumepata nafasi ya kufika hapa. Mimi nisingefika hapa kama David asingekubali. Uongo kweli? Na wadau wengine na hata nyinyi wote msingefika hapa kama David asingefanya nini? Kwa hiyo David ameanzisha mwendo wa maendeleo. Na mnajua nyinyi, najua kijiji hiki, kitongoji hiki, mlikuwa mnajenga sekondari wapi? Ile ya kata wapi? Bukura, si ndio? Kwa hiyo wazee wetu, vijana wetu wametoa hali, wametoa jasho na damu kujenga ile sekondari. Nasema uongo? Lakini wale walioko kwenye ile eneo pale ndio wanaonufaika zaidi. Uongo kweli? Watoto wetu hapa wanatakiwa watembee hizo kilomita 20 kwenda na kurudi. Mtoto wa kike anaweza? Ataishia njiani. Kama hataishia njiani atakuwa amepata nini? Lakini pia hata wale watoto wetu wa kiume watakuwa wame tabia zao, kwa sababu yuko mbali na nani? Yuko mbali na mzazi. Kwa hiyo wengine wamewapangishia kule kijijini. Uongo kweli? Ili mtoto awe karibu na nini? Lakini wangapi hapa tunaweza kuhudumia familia mbili? Yaani kule wapike na nyumbani wapike. Wangapi tunaweza? Wanyoshe mkono. Kwa hiyo ni changamoto, si ndio? Kwa hiyo David ameleta kitu ambacho kitatuleta, watakaonufaika zaidi na hii shule ni wakazi wa hiki kitongoji.
Hoi! Mama Samia hoi! Ndugu wananchi wa Kirongwe, nadhani mnanifahamu, mimi nimezaliwa hapa hapa. Utafutaji tu ndio imenipeleka nje, lakini nimezaliwa hapa hapa. Kwa wasionifahamu, wanaonisikia, jana tulikuwa kwenye msiba, mmetuona, wengi wameniona na wengi wamenifahamu. Nawashukuru sana, mliniomba sekondari nikiwa nimekuja kwenye sherehe ya mamangu alivyokufa. Chief baba yangu yule pale, mheshimiwa yule baba yangu anaitwa Chief. Aliomba sekondari na mimi rafiki yangu tulikuwepo na rafiki yangu Lamek Airo, nikawaahidi na tumetekeleza DC. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru rafiki yangu Lamek Airo. Hebu simama wasalimie wananchi kwa heshima na tahadhari. Mheshimiwa DC, asanteni sana. Lamek.
Lakini yeye alipopewa nafasi akasema, watoto wangu, naona mmefurahi sana, lakini sisi huku watu mnaweza mkutusaidia, naombeni kama mtaridhia niliseme. Akasema watoto wetu wanatembea takriban, hasa sasa wanaotoka boda huku mpaka kule, ukiunganisha zile kilomita ni takriban kilomita 20 kwa siku. Kwa watoto wa kike wanaishia njiani, hawamalizi shule. Mimi kwa pamoja na rafiki yangu tulimwambia mzee, tumelichukua na tuliahidi pale pale tutajenga. Alikuwa na mwenzangu alivyorudi Australia, nikamwambia bwana, nadaiwa, tunadaiwa huku bwana, hebu tuanze ile shule. Akanisikiliza na tulikuwa tumekubaliana ile shule mpaka mwisho mwezi huo tumeshapaua. Kwa hiyo tumeifikisha hapo. Nguvu yenu ndio tunaiomba nyewe wananchi. Nguvu ya maji, tunashukuru mwenyekiti umeweka nguvu kubwa ya maji.
Pale mle ndani kuna visiki. Wananchi, hizo ni kazi zenu tena sasa. Angalau hii ni shule yenu. Kuna visiki mle ndani, mviondoe ili changarawe ili ingie ndani tupange mawe. Kazi ya paa itakapoendelea na huku kazi ya zege inafanya nini? Inaendelea. Jamani, kuna wengine wanaboa wanabadilisha mambo ya kisiasa pale. Kama ni siasa ni ya huyu mzee. Huyu mzee bila kutamka shule, ili shule tusingeweza kujenga. Kwa hiyo yeye ndiye aliyetamka shule. Kwa hiyo kama ni siasa, yeye ameleta siasa. Chifu oye! DC wetu oye! Asanteni sana.